Watu watapata nafasi ya kukopa simu kwenye show zote za Dvoice. Sisi kama Mandasi Store tunaamini kupitia Dvoice, tunaamini talent ya Dvoice, tunaamini Mungu amemjalia Dvoice, tunaamini Mwenyezi Mungu kupitia uwezo aliompa Dvoice, sisi pia tunaweza tukafanya biashara kupitia Dvoice. Kwa uchache sana Dvoice, kwa sababu mastaa waongei sana. Unajua mastaa sisi tu ambao tumepewa kazi ya kuongoza umma ndo tunaongeaga mno, wanasiasa. Kwa uchache sana Dvoice, naomba uambie Watanzania ni nini ambacho umekipanga kwenda kukifanya kwenye kanda ya Ziwa na kwa nini ulifikiria kwenda kufanya kanda ya Ziwa?
Habari za jioni. Kwanza niseme tu kufanya Dvoice Tour ni katika Dvoice wa mwaka mmoja Wasafi, ukuaji wake upoje, ana watu wangapi, anaweza akaandaa show akaja watu wangapi. Ili ninapotaka kuandaa project yangu kubwa zaidi kwa kurahisisha nafsi nazidi kuifariji, hususan nikiwa kama miongoni mwa msanii ambaye natamani kuona Singeli inafanya vizuri sana. Hii kwanza ni heshima sana kubwa kwangu, lakini pia kama alivyosema vile baba, Wasafi inakupa msanii platform, unatakiwa sasa ujue platform utaitumiaje. Yake milioni 50, milioni 60 wakati na platform au na watu.